Niliita waandishi wa habari nikawaambia mambo ya imani potofu za vitambaa, chumvi na hayo mambo mengine, keki za upako, maji ya upako, nikafafanua kwa kutumia nafasi ya askofu. Amen. Nikawaambia mimi ni askofu fulani, nilijua wanapeleka. Kwa hiyo nikawaelezea kwamba hizo hakuna tofauti na waganga wa kienyeji, kwa sababu kuponya sio wao wanaponya, anayeponya ni Yesu. Kwa nini waombe hela? Kwa nini wauze mafuta? Kwa nini wauze chumvi? Kwa nini walete na ndala za upako? Kwa nini nasikia sasa hivi kuna mpaka vile vya ndani vya upako? Kwa nini wavifanye hivyo? Hakuna tofauti na mganga anakuambia leta kuku, leta kitambaa cheupe na chekundu. Nikawaambia pelekeni mjue ya kwamba kila anayefanya hivyo vitu vikorokoro vya upako kuuza ni tapeli, ni mfanyabiashara wa kawaida na wala hana huduma. Na ikaenda. Bwana asifiwe sana. Ilipofika jioni nikapigiwa na mmoja wa maaskofu wakuu yuko Dodoma. Akaniambia nilikuwa sielewi kama una uwezo mkubwa, maana nilitumia muda mrefu karibu nusu saa kuchambua hayo kimaandiko. Amen. Maana hauwezi ukapingana na mambo bila kutumia maandiko. Sasa akaniambia kwa kweli, kwa mfumo huu tukiwa na maaskofu watakaosimama kushambulia na kufafanua na kuelezea, Tanzania yetu itapona na imani ya Kipentekoste italindwa. Askofu sio tu mambo ya title hapa. Shawekwa kola pale tayari ni kutembea tu watu wote wajue wewe ni askofu. Hapana, ni majukumu. Haleluya. Mimi nafurahi kwa sababu ninakufahamu vizuri, ninafahamu navyoilinda imani, na sasa ujue sasa unaweza hata ukaomba appointment.